Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Afrika Kusini imeamua kuchukua ardhi yake kutoka kwa wazungu ambayo walitwaa hata baada ya kupata uhuru. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ametia saini sheria ambayo inaruhusu serikali kunyakua ardhi kutoka kwa wazungu bila kutoa fidia, hatua ambayo imezua mzozo mkali ndani ya serikali yake. Zaidi ya miaka 30 baada ya kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi na ukoloni wa Afrika Kusini, weusi wanamiliki sehemu ndogo tu ya ardhi ya kilimo nchini mwao, huku sehemu kubwa ikibaki miongoni mwa walowezi wachache wazungu. Serikali imesema sheria hiyo inafafanua jinsi ya kupokonywa ardhi kunaweza kufanyika kwa msingi gani. Sheria mpya inachukua nafasi ya sheria ya awali ya upokonyaji wa mashamba ya mwaka 1975 iliyokuwa ikilazimisha serikali kulipia fidia wamiliki wa ardhi waliokuwa tayari kuuza mali zao kwa mfumo wa muuzaji na mnunuzi aliyeridhia. Mfumo huo umeleta hasira na kufadhaika kutokana na kasi ndogo ya mabadiliko katika umiliki wa ardhi. Shirika la habari la BBC limeeleza kwamba chama cha ANC cha Ramaphosa kimepongeza sheria hiyo kama hatua muhimu katika mageuzi ya nchi, lakini baadhi ya wanachama wa serikali ya muungano wametishia kuipinga mahakamani. Sheria mpya inaruhusu serikali kuchukua ardhi bila kutoa fidia ikiwa itakuwa ya haki na sawa na kwa maslahi ya umma. Msemaji wa Rais Vincent Magwenya amesema kuwa chini ya sheria hiyo serikali haiwezi kunyakua mali ya watu kiholela au kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa tu kwa maslahi ya umma. Kunyang'anywa mali hakuwezi kufanyika isipokuwa mamlaka husika itajaribu bila mafanikio kufikia makubaliano na mmiliki, aliongeza. Sheria hii imetangazwa baada ya mchakato wa mashauriano wa miaka 5 pamoja na mapendekezo ya kamati maalum ya rais iliyoundwa kuchunguza suala hilo. Hata hivyo, raia nchini Afrika Kusini walikuwa wakiandamana mara kwa mara, na moja kati ya madai yao ni kwamba wanakosa ardhi na kwamba kumekuwa na unyanyasaji ambao ulipingwa miaka mingi iliyopita ya ubaguzi hasa kwa watu weusi, na hivyo kutaka ardhi yao. Imewahi kutokea maandamano ya raia nchini Afrika Kusini, na moja kati ya sababu ambazo zimesababisha ni juu ya kukosekana kwa ajira, jambo ambalo serikali ya Cyril Ramaphosa imeamua watu wajiajiri katika kilimo. Lakini sababu nyingine inakuja ni kwamba hakuna ardhi ya kutosha na ardhi kubwa ipo chini ya mamlaka ya wazungu ambao waliendelea kuwepo hata baada ya ukoloni kumalizika, lakini pia hata baada ya tangazo la kumalizika kwa ubaguzi wa rangi miaka 30 iliyopita. Mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi juu ya hili la Afrika Kusini baada ya Rais Cyril Ramaphosa kuamua kusaini sheria ya kunyakua ardhi kwa raia wa kizungu ambao walitoa ardhi miaka mingi iliyopita hata baada ya ukoloni, lakini walibakia nchini Afrika Kusini chini ya sheria ambayo ilisainiwa na Nelson Mandela kwamba asingewafukuza raia ambao walikuwepo na hasa walowezi ambao waliendelea kuishi nchini humo. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari kwa mapana hapa hapa The World News, na bila shaka utaweza kuyafahamu mengi kupitia The World News. Endelea kutufuatilia na endelea kuwa nasi wakati wote. Mimi ni Adam Hussein.